Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kuangalia sasa namna tutakavyoweza kutengeneza unga wa mbegu ya parachichi. Parachichi kila mmoja anaifahamu jamani, hasa sisi wa Tanzania, wa Kenya, wote kila mahali dunia nzima wanaifahamu parachichi. Ni tunda zuri sana. Kwa Kiingereza wanaita avocado. Sasa lile parachichi lina sehemu mbili. Kuna sehemu ile ya nyama na ile sehemu ambayo inakuwa ni ya mbegu. Kuna sehemu yenye nyama nyama na sehemu ya mbegu ya katikati. Sasa ile mbegu ya katikati ndio hii hapa. Ile tunda ya katikati ni hii hapa. Hii ndio ambayo inakuwa katikati ya parachichi. Kwa hivyo hii sasa inatumika katika matumizi mengi sana, ikiwa ni pamoja na kuondoa chunusi na matatizo mbalimbali ya ngozi. Sasa jinsi ya kupata unga wake, leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kuitengeneza. Nachukua hiki kifaa hapa ndo na nitakachokuwa nakwangulia na kwangua sehemu hiyo hapo ili niweze kupata particles ndogo ndogo ambazo nitaweza sasa kuzitumia vizuri. Wakati unatengeneza tiba hii ya chunusi sugu ama matatizo mengine ya ngozi, ni vizuri ukapata unga wa hii mbegu ya parachichi. Lakini pia kama hauna mbegu ya parachichi, kama hauna ule unga, nitaonyesha katika video inayofuata namna ya kutumia hii mbegu ikiwa mbichi bila kutengeneza unga wake. Kwa hivyo utajua jinsi ya kutumia, uchanganye na nini, ufanyaje ili uweze kutibu uso wenye chunusi ama wenye matatizo mengine, vipele, harara, vyote katika ngozi vitaondoka. Lakini leo tunakwangua hii ili tuangalie namna tutakavyoweza kupata unga wa mbegu ya parachichi. Unga huu una kazi nyingi sana, sio tu katika ngozi, sio tu katika urembo, lakini katika mwili mzima. Ni tiba moja nzuri sana. Lakini kwa kuwa leo kusudi letu ni kwa ajili ya uso, basi tuangalie tu namna tutakavyoweza kupata unga wa mbegu ya parachichi. Umeona kama hivi ambavyo nakwangua, ukikwangua ikikaa kwa dakika kidogo, unaona ile ya mwanzo au ile ya chini inaanza kubadilika rangi. Tunda hili lina stachi nyingi na lina kama ukakasi kidogo hivi. Ukilamba ama ukionja, unaona inakuwa ni kama ina ukakasi katika ulimi. Kwa hivyo tunaendelea kukwangua mpaka pale tunda yako ambayo itakapokuwa imemalizika yote, utakuwa umepata kiasi kikubwa. Yaani tunda moja tu inakuwezesha kupata unga mwingi mwingi sana wa kutosha kutumia kwa muda mrefu sana. Umeona kama hivi kamebaki kadogo, naendelea kukamalizia. Tukamalizie ili tuweze kupata unga mwingi ambao unaweza ukautumia kwa muda mrefu sana na ukapata matokeo mazuri sana. Yaani kwa yule mtu ambaye ana chunusi sugu, hii ndio tiba kiboko, ni tiba kabambe. Yaani kama mtu ana chunusi sugu usoni ambao imemsumbua sana, ametumia dawa nyingi, akitumia hii mbegu ya parachichi ataona matokeo mazuri. Wengi sana wameleta mrejesho katika hili. Lakini bado tunaendelea kuangalia kwamba tumetofautiana ngozi. Kwa hivyo kama una tatizo la chunusi sugu, usikate tamaa, endelea kujaribu tiba moja hadi nyingine, lakini usibadilishe tiba haraka haraka. Tumia muda angalau kwa wiki moja mbili, uangalie matokeo. Ukiona hakuna matokeo ndio uende kwenye tiba nyingine, lakini tiba zile ambazo nazitoa mimi mara nyingi huwa ni za uhakika na wengi wanaleta mrejesho mzuri. Basi kama hivi ambavyo umeona tumesha kwangua, unaweka sasa mahali ambapo unaweza ukaianika ama ukaiacha ikakauka, kama ni ndani ama nje kwenye jua. Umeona jinsi ambavyo ikikaa, jinsi inavyoendelea kukaa, muda ukiendelea kwenda inabadilika rangi. Umeona imekuwa rangi kama nyekundu hivi, inakuwa rangi nyekundu, lakini wakati tunakwangua ilikuwa ni rangi ya pinki.
Hii inaonyesha jinsi ambavyo ni tiba nzuri. Basi baada ya kukwangua, ya kukausha vile, ikikauka kabisa, unachukua chombo chako cha kusagia vifaa ya vitu vikavu, unasaga kama hivi. Umeona sasa, huu ndo unga wa mbegu ya parachichi tayari nimeshasaga, ni laini sana, ni mzuri. Unga huu sasa ndo ambao utachukua kwa ajili ya kutengenezea tiba ya chunusi. Wengine wanaweza wakauchukua unga huu huu na kuutumia kama poda. Kuna mwingine anaitumia hii hii hivi hivi ilivyo hivi kama poda, zile poda za rangi zile, lakini sishauri sana kwa sababu isije uso ukaonekana mwekundu, labda uchanganye na poda nyeupe kidogo. Lakini pia bado utakuwa hujafanya ile tiba ya chunusi. Video inayofuata nitaonyesha jinsi ya kutumia unga huu kwa ajili ya kujitibu chunusi, uchanganye na nini na utumie vipi. Basi kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha utabonyeza kengele ili uweze kupata notification ya video zingine. Bye.